Kilichopita pa Bugo Nord ilikuwa furaha kubwa kwenye Centre ya Fitness kupokea kijana Kambale kisha kuachiliwa huru kabla ya kupitisha muda mrefu gerezani sababu ya vurugu ya ujeuri ambayo ilipitikana kwenye santre ya mwalimu kati ya vijana wa Kipasi na vijana wanamemba ya santre ya Fitness. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Sud. Mlio kali za risasi nzito nzito za vita zilisikika pa Bugo Sud, mpaka sasa yajulikana ni nini. Je, unataka kuelewa itaendelea namna gani historia hizi za Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tusikie pamoja kipindi hiki.
Mungu we, niko na lota wala macho yangu inakufa. Makasi ni weye
Ni mie merangu.
Huyu Mary anakuyua?
Basi iko sawa basi.
Hapana, chunga tuone. Si Bi Margarita huyu.
Njoo ule.
Aushangale, usiniambie kama mulupango ya shefu wa Bugo njo tulikia kimbilia.
Ona hapa sai make minakwambia usiogope hata kitu. Situation yote iko sous contrôle yangu.
na sauti isha kuharibika. Mungu wangu, mbona kila mtu mjamaa anawaza kama ulishakufa?
Hapana, ndakufa.
Depo ulipotea kimiujiza.
Arete.
Acha buchimbi yako pale ti.
Di kaporal.
Weye njo tutapoteza sai sai kimuujiza.
Hapana,
We kaporal, funga kinywa hivi ni kwa kwambia. Mimi njo afande wako.
sikia sauti ushakuwa nayo, lakini mtoto wetu ilikufikia tu ayo wingie mkunzi ya jeshi kabisa. We mtu muolisoma ukapata mpaka lisansi, kisha ndio unapotea tu mwa hivi.
Basi. Chikezari emere yangu. Basi diplome ya lisansi ni nini bila kazi? Basi nilichoka kangu kubakia muda mrefu bila kazi.
Sasa.
Najua ni watu ya kutoka nje ya Bugo bananzaki yatuvamia. Na ndio maana shie vijana huku Bugo sida tuko hata na makazi tena.
Voilà.
Basi batu ya inje njo.
Te, nyamaza. Nani anakupa ruhusa ya kusema na afande wangu iko nasema?
Nawe kaporali na kwanza alikupatia ruhusa ya kusema. Kwanza toka mbele yangu ni kwa kwambia.
Samahani afande.
Sa metre.
Asante afande. Merci afande.
Binamu Marguerite. Unaona sasa yenye watu yenye biko na susia Bugo biko nayo. Na injo asili yenye lituma mimi naingia mkunzi ya kijeshi.
Makasi mtoto wetu, waza kwanza muzuri.
Niwaze nini tena? Kuna tabia kuwaza. Niwaze wakati mavikundi ya kijeshi ya kutoka nje ya Bugo biko na kia tuvamia na kupora mali. Haiwezekani hata kabisa.
Afande Makasi, un instant. Pardon, kwanza tuongee kidogo.
Kuko nini? Wapata info ya mupya? Chunga si nizogelee pale.
Lakini afande, hauone kama tuko tunapoteza muda bure?
Hapana, acha vile.
Shefu, tuondoe huyu mwanamke.
Siwezi hata.
Angalia, Margarita njo kiongozi wa Bugo na njo cible yetu numero 1.
Hapana. Basi ni problème, haiko hata problème.
Ndiyo ni probleme juu tukimuondoa tu na njo filme naisha.
We mujinga we, kama unataka maiti yako ilale sai mwa hii nyumba, nisikie tena unasema se mambo ya kuwa Bi Marguerite.
Afande, mbona sasa ishaona sura zetu hapa, hata chelewa hata kuita bajeshi ya Bugo kusudi batukamate. Sunajua kama tuiko banatuwinda winda.
Hapana peti yangu, siwezi uwa binamu yangu.
Nini? Binamu yako?
Ndiyo make bia wangu na mamake wanachiana lisimu. Donke toka nitoke. Peti we. Donke hapa sai nikisikia tena hii maneno natoka mkinywa wako marami na kuwa tumipe. Donke sai mutu apashwe jua taisiri make. Donc sasa ule kiongozi hodari manke ule vie apashwe iwa hata kitu make.
Okay, hakuna shida afande, lakini mwa hii wakati hakuna hata kutumainia mutu.
Njoo.
Hauone kama hata kiongozi hodari alituingiza erere. Tunaenda tome mwambiskade vraiment, na japo alikuwa alishatuambia kama na kontrole kila kitu hapa Bugo.
Ile mi najua peti yangu.
Angalia sasa, juu ya ujinga yetu shi haba benye jeshi ya Bugo inaanza tuwindawinde litusambariza benzetu wote banakufa. Mie kabisa hapana moshere, hatuna droit kuerere. Njo maana niko nakwambia tuue tu huyu mwanamke.
Njoo hai sasa. Hapana, Ona make usipime hata kumugusako.
Mie sijue vile vyenu vya ubinamu. Yenye mina niinterese sahi ni kulinda usalama wetu.
Petiwe, niko afande wako na mimi naweza kufaa vyote vye mimi nataka. Nilikwambia mako usipime hata kusema juu ya Bi Margarita.
Afande, nisikie kwanza kidogo.
Funga kinywa Petiwe.
Wakati naenda
En tout cas, hii kazi ya leo ifo yote tuisimamie. Hizi maafishe na mafly zote ifo zifikiri wandugu.
Bandugu, eske tunaweza ongea kidogo ava twende?
hakuna shida.
Ndio Mutima, hakuna shida hata.
Nilikuwa nauliza hivi, niligabula 50 flyers na 50 affiche. Eske kila mtu alipata yake?
Ndio Mutima,
Ndiyo Mutima, kila mtu
Ah,
tulipata.
alipata.
okay.
Mutima, twende.
Hey.
Twende mbio.
Ndiyo twende.
Hata na mimi nishapata 50 afishe zangu na 50 flyers.
Ndiyo kabisa.
Tukomboe muda bandugu.
Tugende.
Samani kidogo dada Mutima,
Ah, nini tena Muhindo?
nimekonte maflyer zangu na maafishi hazienei hata. Kama haiwezi sumbua, uniongezee zingine dada yangu.
Abo? Mm.
Hii sekanti ya ulinipa ndaimaliza muda tu kidogo. Oro inaomba nikuwe na zingine.
Eh? Huyu ni Muhindo mwenye mimi najua au?
Ni mie.
Kweli leo unaongea mzuri sana kabisa. Unanitia moyo kabisa.
Ambo?
Nikwambie Muhindo, sai parapandi kilia, wagenda mwijuru nukuri.
Ah, vraiment merci sana.
Kweli unaweza enda mbinguni.
Dadangu Mutima, nilishabadilika sana.
Karame. Ah, mimi nashangara kusikia leo unasema unataka kutusindikiza kwenda gabura mafraezi na maafishe. Hii kweli inaonyesha kama ulishabadilika nukuri nukuri pe.
Mwanaume ni mwenye anaonaka makosa yake na anabadilika.
Ndiyo.
Na njo maana partiri ya leo niko napenda mwanze nita mpreno yangu. Niko deja mutu mupya.
Kweli?
Muko na nita Pablo.
Ah, Pablo.
Unaona pale?
Pablo.
Pablo.
Ile jina njo tate yangu alikuwa kanafurahiaka kuniita wakati niko petit.
Ah.
Ndio.
Mutu mupya, eh? Akoso ulibatiziwa kaka Pablo?
Ewa.
Bo, meli jina poa lakini niambie.
Ya Pablo.
Vraiment haiko hata muza njo niko nafanya.
Abo?
Kambale siwezi kuficha. Nilikuwa tayari kufanya vita na batu yote ya muumuro.
Jua nini?
Juu ya kuwaza habataki utoke mu prison.
Ah, ilikuwa tu mawazo ile.
Nisha regrete kuona nilikuwa nawaza mwalimu haiko nafuatilia dossier yako.
Abo?
Lakini nilijionea mie peke na macho gisi alimobilize vijana wote.
Ndio.
Paka vijana wa muumuro wanachangana na wa Bugo Nord juu utoke mu prison.
Si njo maana niko hapa na nyie sai lakini Pablo, eh?
Kabisa, nisha regrete kukosea mwalimu adabu.
Sikia Pablo.
Ha.
Mimi nakuelewa sana kaka yangu, eh? Usiofu. Ule ilikuwa wewe wa zamani. Me Pablo. Pablo wa sasa amekamata deja decision ya mzuri sana. Mon cher, uendelee tu hivi.
Ah.
Ni amana sana.
En tout cas, merci sana Kambale kunikomprendre.
Ndio.
Aha, kabisa uendelee vile Muhindo. Itaweza kuwa furaha yetu sie bote kabisa.
Ndio.
Ndio.
Mbona tunabakia hapa shie peke?
Bandugu.
Lakini
Mbona mezitu basha tuacha?
Tujende, tujende.
Twende na shie, twende mbio.
mama yangu.
Twende.
Oh, mana yanje we. Masasi nalia usiku mzima mpaka saa hii bunakucha. Yo, tafadhali Kivumu, nifungulie niende angalia mtoto wangu.
Oya, hapana Mtoni. Bakia pale usijibebe meno ya simba. Basi unajua kwenye ile masasi inatokea.
Alafu mtoto wangu sasa, unajua hali gani yenye iko ndani? Usiku yote mlikuwa unikataza nisitoke mu masasi. Mara babu nakucha. Muniache niende angalia kama mtoto wangu angali mzima.
Reka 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 Mtoni. Acha mambo ya mtoto. Saa haiko saa ya kujihatarisha. Mtoto Mungu atamchunga.
Shishishi, kwanza we Kabura usiseme kitu. Kama hii shida ya masasi inanikuta huku Bugo ni juu yako.
Shh, Mtoni, usishushe sasa sauti. Mbona utatuma kama adui kwa humu kampi atatusikia?
Hapana Kivumu, ingekuwa sikufata mashauri ya Kabura ya kuniambia nibakie huku Bugo. Eh? Si kama nirudia kwetu Irusangi zamani. Na kama hii mkoshi ya masasi hainikute huku.
Utaniua kubure Mtoni dadangu. Mimi nilikuwa ndo natafuta usalama wetu shi wote. Ndio maana nilikwambiaga tubakie pamoja. Na sikujuaga kama
Haukujua nini? Na kurapia Kabura. Kama tu mtoto wangu anapatwa na shida mwa hii masasi, utanibeba kumgongo haki ya Mungu.
Basi nilikuwa najua kama leo sasa njoo wale watu ya buku watashambulia kulingana na mpango yao.
Ona sasa, ona.
Mpango gani? Mpango ya kutumaliza sie wakimbizi wote. Na ukitoka nje kazi yako Tena sikuwe nilaumu. Kivumu sio kutimua gisi niko na mwambie. Tukibakia hapa fasi moya, adui hawezi pata nguvu ya kutuangamiza haraka.
Bwana.
Kabla nasema kweli.
Hapana, muniache niende.
Ukitoka humu hatujue nini naweza kupata kule mbele na hatutaweza kusaidia, lakini gisi tuko shie wote tunaweza saidiana kama shida inatokea. Njo maana Mutoni, tata yangu, bakia pale.
Shida gani huku nasema? Mimi saa hii shida kabambi ni mtoto wangu tu.
Mutoni, jua nini upendi elewa kama watu wakati biko fasi moya njo wanaweza piganisha adui.
Anakufa yo. Muniache nifate mtoto wangu.
Chef Merveille. Chef Merveille.
Oui.
Ah, Mademoiselle Merveille, nasema jambo.
Ah, mwalimu, mwalimu jambo.
Ndiyo.
Ni sawa.
Bon, salama kabisa.
Unatokea kusantre sai?
Hapana hata Chef Merveille. Imetoka za tenue ya sport.
Mm.
Yangu ya zamani ishachoka deja.
Oh.
E, na unatokea wapi?
Mm. Mhm.
Uko na mizigo ya mingi?
Ah, nilikuwa natoka mkazi, njo nikasema nipitie kwa msoko. Hivi hapa niko narudia kunyumba pole pole.
Ah. Okay.
Ndio.
Eh. Lakini chef, unajua kama uko simple sana.
Ah, aye tena.
Uko na kazi ya mingi sana na mai mwingine yetu. Watu mingi sana wanakuheshimia. Lakini haujime wakati ya kushughulikia jamaa yako.
Basi jamaa ni jamaa tu.
Antuka.
Eh.
Eh, ile ni mzuri vraiment.
Mm.
Sasa chef, nipa sita kulimwa nikusaidie.
Mm.
Ah, chef, asi ile iko ta problème nikusindikize hata kidogo.
Hapana. Usijisumbue hata mwalimu.
Eh.
Hizi kolia zipeze, ndaweza zizifikisha mi peke bila shida.
Pardon chef, nisikilize kwanza kidogo. Basi kama sikusaidie weye, tena saidia mtu mwingine wa wapi? Hmm? Chef.
Mm.
Kwa kusema kweli, honnêteté yako na intégrité yako bila shaka ni marqué sana kabisa.
Mm. Ah, kweli.
Ah, Si kweli ile.
Mwalimu wayo akona maneno matamu matamu alafu.
Ah, sikia.
Bon, kama tabasi kweli nisaidie.
Ah, sio mwata hivi chef. Bo sasa mimi nafurahi sana kuona gizi wakati mama anatembea na mugulu. Ni ya muhimu sana kwa afya ya mtu.
Mm. Mm, kweli.
Mimi sa vile sportif eh, mimi ni tu kuencourager uendelee vile.
Ndiyo, mwalimu, sport ni ya lazima sana mumwili.
Ndio.
Wakati mtu iko na uwezo, haifai hata kujizuia kunyorosha mwili kidogo.
Vraiment.
Surtout shewe tunashindaka muda mrefu mubiti ya mabiro.
Voilà. Tena nyingine avantage, una wewe uko na taille ya bien hivi.
Mm. Eh.
Itakusaidia sana kupunguza kwa mafuta mwili.
Ah, kweli ile.
Eh. Ah. Bora ya lazima.
Vraiment, siwezi penda ninenepe kushindia hapa.
Eh.
Mwingine to mavolka imoya.
Eh.
Inaomba kukua souple. Vitu vikichanga ni kukimbia.
Eh, kukwepa kabisa.
Eh.
Hasa inaweza kuwa tena mzuri zaidi uko na kia mara mama centre yangu ya fitness unafanyia sport pale.
Mm. Bon, nadhani kwanza pour le moment hii kutembea na mgulu inanisufire.
Ah, okay.
Nakumbuka mwalimu.
Eh, unakumbuka nini?
Habari ya maaktivite ya kusantre yako biko naendelea namna gani?
Ah, bon. Ume kwanza hivi.
Mm.
Kwanza siku yenyewe ile kijana Kambale walimfungula. Eh, basha mfungula deja.
Bashamufungula. Ah, okay.
Kwa leo hii tena vijana bashakuwa mingi ku centre yangu ya fitness.
Mm. Okay.
Eh, basi nikaona tena nisipoteze muda bure, tena nika relancer ma activité.
Mm. Okay.
Eh,
Ile ni habari ya mzuri sana kabisa.
ndio.
Ndeza penda nione déroulement ile maaktivite mbalimbali.
Okay.
Comme ça nilinganishe na ile ambiance nilikutanaka la fois passée.
Ndio. Ah, okay. Ah, karibu sana kabisa. Inaweza kuwa tena bien kituvisite basi.
Mm, asante.
Eh, sasa Chef Merveille, kuhusu ile financement, dossier inaendelea eh?
Oui. Bon, nafikiri
Eh. Eh, pardon kwanza, mimi napata appel eh. Si nikidécrocher haitakusumbua.
hakuna shida.
Ah, merci sana chef. Oui, allô Nelly? Ah, Nelly? Uko na shida wala? Nelly?
Inafaa kuya sasa hivi kunyumba sasa hivi.
Ah, sikusikia mzuri Nelly. Au nini kwa fasi ya fujo bandugu? Nelly, est-ce uko bien, uko na shida? Nelly? Nelly? Oh la la.
Kuko shida.
Usa mtaki naisha mara moya. Samani Chef Merveille, nafanya nini haraka sai kunyumba?
Mm.
Eh, iko sababu binamu yangu anapata shida.
Unaelewa namna gani kipindi hiki? Bugo Sud imeshambuliwa. Milio za silaha nzito nzito inaongeza uoga kwa wakimbizi wa Irusangi. Kivumu, mmoja kati ya wakimbizi wapya, anaanza juta na staki akizani ni viongozi wa kwabo Irusangi ndio wamefuatilia kuwashambulia mkampi ya wakimbizi mahali ambapo wamekimbilia. Je, namna gani unachambua na kuelewa hali ya Kivumu sababu ya woga anaanza staki wengine kuwa chanzo ya usalama mdogo? We binafsi unaweza fanya nini kama ungekuwa kufasi ya Kivumu?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia Ukihitaji kuwa mamba wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.